Habari mtazamaji wa Gold TV, karibu sana. Wasaa mzuri wa kujifunza na kusikia masuala mbalimbali kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Na leo nipo na mgeni wangu hapo, utapata nafasi ya kusikia mengi kutoka kwao. Karibu sana. Jina langu naitwa Godfrey Alex. Karibu sana.
Asante Godfrey.
Wasaa mzuri sana wa kuwa na wewe, nimefurahi na ni imani yangu kwamba yapo mambo mengi sana ambayo tutajifunza kutoka kwako.
Ya, nakushukuru sana. Kwa majina naitwa Irene Hance. Mimi ni meneja wa ukaguzi Mamlaka ya Mapato Tanzania, mkoa wa Kodi wa Kahama.
Karibu sana. Labda tungependa kufahamu kuhusiana na umuhimu wa kodi kabla hatujaenda moja kwa moja kutazama kwenye kile ambacho tumejiandaa kukizungumza kwa siku ya leo. Labda tungefahamu umuhimu wa kodi kwanza.
Asante Godfrey. Kitu kikubwa ambacho ningependa msikilizaji na mtazamaji wa GoldFM na Gold TV aweze kufahamu leo kuhusiana na mambo ya kodi ni kujua kwamba kodi ni miongoni mwa chanzo kikubwa sana cha mapato ya serikali kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Kodi hizi tunazozikusanya kutoka kwa wananchi zinasaidia serikali kuweza kutekeleza au kusimamia miradi mbalimbali ikiwemo pia kutoa huduma za jamii ikiwemo kama miundombinu, elimu, afya na kadhalika. Yote haya katika kuhakikisha kwamba maisha ya Mtanzania yanakuwa katika hali inayoridhisha na tukaweza kufanya vizuri zaidi.
Bila shaka kuna changamoto ambazo mnakutana nazo wakati wa ukusanyaji wa kodi. Kama zipo ni kama zipi?
Kubwa ni utayari wa kuweza kulipa kodi kwa hiari, na ndio maana katika kukabiliana na changamoto hizo miongoni mwa majukumu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa maana ya TRA ni kutoa elimu, kuhamasisha, kuhakikisha kwamba tunaongeza ile ari ya watu kuweza kulipa kodi zao kwa usahihi na kwa wakati.
Elimu ambayo mnaitoa mnafikiri imewafikia wadau kwa kiasi gani?
Elimu ambayo tunaitoa tunaamini kabisa kwamba imefikia wadau au wafanyabiashara kwa kiwango kikubwa, lakini kwa kuwa swala la elimu ni endelevu na kila siku kunakuwa kuna watu wapya, wafanyabiashara wapya wanaongezeka, tunaona ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe endelevu ili kiendelee kuwafikia wengi zaidi kwa ajili ya kuleta matokeo chanya.
Sawa, tuzungumze sasa kuhusiana na mashine hizi za kielektronic. Kwa watu wengine imekuwa changamoto kutumia, kila mtu amekuwa na sababu zake. Kwanza tuanzie hapo, ziko mashine za aina ngapi?
Labda Godfrey, kwa ajili ya faida ya anayetusikiliza na kututazama, aina za mashine ziko takriban 4. Aina ya kwanza ni mashine hizi zinaitwa ETR, maalum kabisa kwa ajili ya wafanyabiashara wa kati, ambapo hizi tunazifahamu kwa sababu zinatumika sehemu nyingi sana, kwenye maduka ya rejareja, maduka ya jumla, hardware, spare parts na kadhalika. Aina ya pili ya mashine ni zile zinatumika kwenye vituo vya mafuta, ni mashine maalum kabisa kwa ajili ya muundo wa zile pumps za mafuta, ambapo pale tu ambapo nozo inatoka kwenye pump, basi mashine baada ya ule muamala kukamilika zinakuwa zinatoka moja kwa moja. Kwa hiyo kwa wale watumiaji wa sheli na vituo mbalimbali vya mafuta nadhani watakuwa wanazifahamu hizo kwa wingi kabisa. Aina ya tatu tunaziita ni ESD. Hizi ni kwa ajili ya wafanyabiashara wakubwa wa viwanda, wale ambao unakuta mara nyingi wanatumia accounting system, accounting package. Kwa hiyo hizo zinakuwa katika muundo wa karatasi A4 na mwisho zinakuwa na signature pale. Lakini aina ya nne zinatumika kwa ajili ya wale wenye tuseme POS, wale ambao unakuta wana mfumo pia wa mahesabu. Kwa mfano bar, kuna bill pale kwenye supermarkets zinatumika kwa wingi sana. Kwa hiyo unakuta zinapokuwa captured pale zinaunganishwa na mashine za TRA, kwa maana mashine za kielektroniki za EFD. Kwa hiyo kwa ufupi hizi ni aina nne za mashine ambazo zinaendana na aina tofauti tofauti za biashara na muundo wa mauzo.
Sawa, umetutajia faida za kutumia mashine hizi ni kuweka, pamoja na kuweka kumbukumbu za mauzo kwa serikali. Labda kwa wafanyabiashara, labda faida yake ni nini?
Wafanyabiashara. Faida yake kubwa kwa mfanyabiashara anapoweka kumbukumbu haswa ni kuweza kujua mwenendo halisi wa biashara yake namna unavyokwenda, lakini pia kumsaidia kulipa kodi sahihi, kwa maana ataweza kujua faida anayopata kwenye biashara na mwenendo mzima wa taratibu nzima za kibiashara.
Na kumekuwa na kasumba kwa baadhi ya wafanyabiashara kutokupenda kutumia mashine hizi, lakini wakati mwingine hata kutangaza matangazo yao katika vituo mbalimbali vya redio wakidai kwamba wakifanya hivyo wataletewa bili kubwa na TRA. Hili unalizungumziaje?
Kitu Kikubwa ambacho ninakiona kuna swala la upotoshaji, kwa sababu yapo matukio kadhaa ambayo unakuta kwanza yanapelekea chuki ya watu kushindwa kuzikubali hizi mashine ama kuzitumia ipasavyo. Jambo la msingi ambalo nalisema ama kuweza kuwashauri wananchi wanaotusikiliza na kututazama, ifahamike kwamba lengo la mashine ni zuri na ni jema kama ambavyo nimekwisha kutangulia kusema faida zake, lakini unakuta kuna mazingira ambayo yanajitokeza. Mtu anaweza kwenda kwenye biashara akanunua bidhaa yake fulani, wakati anataka kufanya malipo, akishafanya malipo akiomba receipt anaweza akaambiwa acha hapa hamna receipt, au sisi huwa hatutoi receipt. Au wengine wanakwenda mbali zaidi wanasema kama unahitaji risiti itabidi uongeze pesa ili tukupe risiti. Sasa matukio kama hayo yanaleta kidogo ukakasi, kwa sababu katika hali ya kawaida mtu anapokuambia hili nikupe risiti itabidi uongeze pesa, kwa hiyo utajikuta unataka kupata kile cha bei rahisi. Sasa haya ni mambo ambayo kidogo yanaleta upotoshaji, lakini pia kuna matukio mengine ambapo mtu anatoa pesa, ananunua bidhaa au anapata huduma. Let's say ananunua kitu cha 100,000, lakini risiti anapewa ya shilingi 10,000, ambayo inakuwa haiendani na pesa aliyoitoa. Wengine wanaziita ni risiti za kusafirishia mzigo, alimradi tu mambo yaende ambavyo ni kinyume na utaratibu. Kwa hiyo yote haya yanatokea, lakini lengo lake ni upotoshaji. Kwa hiyo jamii inapaswa pia kuwa na uelewa sahihi wa kufahamu kwamba lengo la mashine kama ambavyo nimekwisha kusema tena na tena ni kuhakikisha kwamba taarifa sahihi zitakazotupa kodi sahihi na kuweka usawa baina ya mfanyabiashara mmoja na mwingine anayeuza kiasi kadhaa achangie kuendana na kile anachokipata.
Moja ya changamoto kubwa ambayo tumeishuhudia kwa wafanyabiashara lakini kwa wanunuzi wa bidhaa ni kutokuwa na kumbukumbu ya kuchukua ama kupewa risiti. Hilo peke yake, mmechukua hatua gani kuhakikisha kwamba wananchi wanajua umuhimu wa kukumbuka kuchukua risiti?
Hatua ni nyingi, lakini miongoni mwa hatua tulizozichukua ndo kama hii kampeni ambayo tunaizungumza sasa, tunaihubiri kwa nguvu kweli kweli, ya Kamata Wote. Lengo lake ni kuamsha ari, kuleta kumbukumbu kwamba ewe mnunuzi, ewe mwananchi, ewe mpokea huduma, bado sheria inakuhitaji kudai risiti, risiti halali, risiti inayoendana na kiwango kile ambacho ulikitoa pale ambapo unafanya manunuzi au unapokea bidhaa. Kwa hiyo sisi kazi yetu kama Mamlaka ya Mapato Tanzania ni kuhakikisha kwamba tunawakumbusha wananchi, tunawakumbusha umma, kwa sababu sheria pia zipo na zina adhabu kwa wale ambao hawatekelezi. Kwa mfano mtu ambaye hajadai risiti, adhabu yake ni shilingi 30,000 za Kitanzania mpaka 1,500,000. Na kwa yule ambaye anauza bila kutoa risiti adhabu yake ni shilingi 3,000,000 mpaka 4,500,000. Sasa katika kuhamasisha haya, sambamba na kuchukua zile hatua za kisheria kwa wale ambao wanafanya makosa haya, sisi tunaona pia njia ambayo pia ni rafiki kwa ajili ya kuhamasisha watu wengi zaidi kutimiza wajibu wao ni kutoa elimu na kuhamasisha. Kwa hiyo ndio maana nchi nzima kampeni hii ya mashine za EFD tunaifanya kwa bidii ili kuhakikisha kwamba tunaweza kurudisha ule uelewa na kuwafanya watu wengi zaidi waweze kudai risiti na kuchukua risiti zao.
Sawa, Irene, labda ungetusaidia kuliweka hili sawa. Ni bidhaa za gharama gani ama kuanzia shilingi ngapi ndio unalazimika kuchukua risiti? Maana kuna mwingine anaweza akakwambia hiki kifaa nimenunua shilingi 1000 tu, hakuna haja ya kununua risiti. Yapo mambo kama haya. Ni bidhaa za gharama gani ambazo unapaswa kuchukua risiti?
Godfrey, kitu kikubwa ambacho nataka mwananchi anayetusikiliza aweze kukifahamu ni kwamba kwa sasa hivi sheria inayotusimamia kwenye mambo ya mashine za kielektroniki, mtu mwenye mauzo ya shilingi 30,000 na kuendelea anastahili kuwa na mashine ya kielektroniki, kwanza atoe risiti. Kwa hiyo mauzo ya shilingi 30,000 unatakiwa uwe na mashine ya kutolea risiti. Sasa pale ambapo utakuwa na mashine, ni mategemeo yetu kama ambavyo taratibu zinatuongoza, yale yote ambayo utayauza uyatolee risiti. Tunafahamu kabisa kwamba kama taifa hatujafika kwenye yale mazingira ambayo kila mfanyabiashara akawa na mashine, kwa sababu tunaamini kuna wafanyabiashara wengine wadogo sana, wachanga sana, wanahitaji kukua na wafike mahali ambapo wataingia kwenye wigo. Sasa kwa hali ambayo tunayo sasa, kwa mujibu wa sheria, ni mtu ambaye ana mauzo ya wastani wa shilingi 30,000 na risiti ataitoa kwa kila mauzo ambayo atayafanya.
Labda kwa mimi ambaye naenda kununua bidhaa ya shilingi 1000 labda Nastahili kudai risiti?
Kama ni mtu ana mashine, hata shilingi 500 unatakiwa udai risiti.
Labda turejee sasa kwenye kampeni hii ya Kamata Kamata Wote.
Wote.
Inafanyaje kazi hii?
Hatua ya kwanza, kampeni ya Kamata Wote kama ambavyo nilitolea ufafanuzi mwanzo. Tunahamasisha kama hivi kwa kupitia vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia kwa kupitia platform ambazo tunazifanya, PA, magari yetu, tuhakikishe kwamba ujumbe unafika kwamba tuko sasa tunataka watu waamke, wadai risiti, wadai risiti kweli kweli, kama ambavyo wanafanya manunuzi, wanapata huduma, basi waweze kuhakikisha kwamba risiti zao wanazipata, na wale wanaouza kama ambavyo imekuwa taratibu wahakikishe wanatoa risiti. Lakini sambamba na hilo pia kuna zoezi la ukaguzi sasa ambalo linaendana na elimu hii, kuwapitia maduka mbalimbali na wafanyabiashara mbalimbali pamoja na wateja wao kuhakikisha kwamba je, wamepata risiti. Kwa hiyo tunakwenda na elimu, lakini pia tunakwenda kwa ukaguzi ili vyote viwili kwa pamoja viweze kuleta tija.
Sawa, hapo kwenye suala la ukaguzi, huenda kuna baadhi ya maduka mkipita kwa wafanyabiashara mnakuta labda mashine labda zimeharibika ama hazitoi risiti kutokana na changamoto mbalimbali. Watu kama hao huwa mnawapa ruksa ya kutumia risiti za kuandika?
Labda tujikumbushe kitu kimoja, hizi mashine za kielektroniki ikiwa ni miongoni mwa vifaa ambavyo ni vya kiteknolojia kama zilivyo simu na devices nyingine mbalimbali. Tunaelewa kwamba hivi vitu vya kielektroniki vina changamoto zake. Kuna mambo ya kucharge pale, kuna spare parts inaweza ikawa ina changamoto, motherboard, can na vinginevyo. Sasa kikubwa ambacho tunakitoa kwa ajili ya mwongozo wa sheria kuhakikisha kwamba hii haitumiki kama mwanya wa kutokuwapa watu risiti kwa kisingizio kwamba mashine ni mbovu. Kwanza kuna wale mawakala wetu wa mashine ambao tunawaita suppliers. Ndani ya masaa 48 tangu ambapo mashine inakuwa imeleta changamoto, mteja au muuza bidhaa anatakiwa aripoti mamlaka ya mapato iliyoko karibu na yeye, lakini pia awajulishe mafundi wake ambao ndio supplier wa mashine. Tutampatia kitu kinaitwa job card, ambapo job card inakuwa ni barua ya kuthibitisha kwamba kuna tatizo fulani na ilikuwa limebainishwa kwamba kama shida ni charger, kama ni motherboard na kadhalika. Baada ya masaa 48 hayo biashara inaendelea, lakini atauza kwa kutumia risiti za mkono. Baada ya mashine kuwa imetengemaa, zile risiti za mkono atazinukuu zote kwenye mashine. Kwa hiyo kwa mteja ambaye itatokea ataweza kupita tena kwa wakati mwingine, ataikuta risiti yake pale kwenye biashara. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna taratibu za mashine zinafanyika pale ambapo kunakuwa kuna changamoto ya kiufundi. Hivyo basi kikubwa ambacho ninatoa rai kwa jamii, kwa wananchi kuhusiana na swala hili, wajiridhishe, kwa sababu ni haki pia ya mteja au mwananchi kuona, kwa sababu si imeandikwa, ni maelezo yameandikwa kwa lugha inayoeleweka kwamba mashine ni mbovu na kuna kwa kumegongwa muhuri pale, lakini pia anakupa risiti ya mkono. Kwa maana yake siku ambayo utakwenda pale kwa ajili ya kupata risiti yako ya mashine, atainukuu na atakuwa amekutolea risiti.
Wengine wanaweza wakautumia mwanya huo wa kudai kwamba mashine imeharibika, kwa hiyo wanatoa risiti za mkono. Mkiwabaini watu kama hawa, huwa mnachukua hatua gani?
Labda kikubwa cha kukumbusha Godfrey ni kwamba kama nilivyosema awali, mashine hizi ni mwendelezo wa teknolojia kama ambavyo zilivyo simu janja na devices nyingine. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba sisi tunasimamia kwa karibu huu utaratibu mbadala pale ambapo panakuwa pana changamoto za kiufundi au za kiteknolojia, kuhakikisha kwamba vile vitabu vya kutolea risiti vya mkono vinatumika ipasavyo, na mara baada ya mashine kutengemaa yale mauzo yanakuwa yananukuliwa, kwa sababu yamkini kunaweza kuwa kuna changamoto za hapa na pale, lakini biashara lazima ziendelee, lakini pia taratibu lazima ziwepo kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa na uwiano, lakini yako katika utaratibu unaofaa.
Irene, tumsaidie mwananchi wa kawaida kabisa ambaye anapaswa kupata elimu ya kutosha na kufahamu umuhimu wa kudai risiti pale anaponunua bidhaa.
Mwananchi anapaswa Tambua jambo moja kwamba yeye kama mwananchi ndiye atakayejenga nchi yake, na ataijenga nchi yake pia katika kuhakikisha kwamba anadai risiti, na katika kudai risiti huko ni kwamba kile alichokichangia katika huduma au bidhaa aliyopokea kinakwenda serikalini moja kwa moja. Kwa hiyo kutokudai risiti maana yake kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu, hawatalipa kodi stahiki. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba tunafika mahali nchi yetu inaweza kujiendesha kwa mapato yake ya ndani, ni sisi kuhakikisha kwamba tunakuwa wazalendo, tunadai risiti ipasavyo pale ambapo tunapokea huduma na kufanya manunuzi, ili sasa na yule ambaye anatakiwa kulipa kodi stahiki anafanya hivyo kwa kuhakikisha kwamba analipa kodi kwa wakati.
Inawezekana labda changamoto ya watu kukwepa kuto kulipa kodi ama kuchukua risiti ama kutoa risiti kwa wafanyabiashara inaweza ikawa imechangiwa na kuchelewa kupatikana kwa ile elimu. Kuna hatua ambazo mnazichukua kuhakikisha elimu hii sasa inaanza shule ya msingi kabisa ili kuwajengea uwezo wale watoto wa kufahamu umuhimu wa kodi ili watakapokuwa kusiwe na changamoto kama hizi.
Godfrey, kuna mambo mengine ni ya kisera, kuna mambo mengine ni ya kiutendaji. Mimi naamini tunapozungumza hapa Tanzania inatusikia, viongozi wanatusikia, lakini kwa hali ilivyo sasa tunajitahidi kwa kadri tuwezavyo kupeleka elimu hii katika mashule, katika vyuo. Tunazo tax clubs mbalimbali ambazo tunajaribu kuwaandaa vijana, na mimi mwenyewe ni zao la tax club. Nikiwa shule huko ya sekondari nilikuwa ni miongoni mwa washabiki kindakindaki wa tax club, na leo niko hapa. Lakini hii inatusaidia pia kwa ajili ya wale wa mbali kabisa ambapo katika level hizi za chini wanaenda wanakuwa wakielewa. Kwa hiyo wanaweza wakawa ni wananchi ambao wana elimu sahihi, wana taarifa sahihi, basi tukashirikiana kuijenga nchi yetu kwa pamoja. Wito wangu kwa wananchi wote wanaotusikiliza kupitia GoldFM na Gold TV, waendelee kutuunga mkono kwenye kampeni hii ya Kamata Wote. Lengo hasa ni kuwakumbusha, kuwapa hamasa ya kuendelea kudai risiti, madhumuni ikiwa ni kuendelea kuijenga nchi yetu kwa pamoja. Lakini sambamba na hilo ni katika kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba miradi inaendelea kufanikiwa pamoja na huduma kwa wananchi zinafikiwa ipasavyo, tukiamini kwamba sisi tutaendelea kuijenga nchi yetu wenyewe, basi wananchi wahakikishe kwamba wanatekeleza majukumu yao kwa kudai risiti na kuwa wazalendo. Lakini pia kwa wauzaji wa bidhaa na huduma mbalimbali wahakikishe wanatoa risiti zinazoendana na viwango wanavyopokea. Risiti hizi na mashine hizi za kielektroniki zinapatikana maeneo mbalimbali nchini kote, na gharama za mashine zipo kama ambavyo nilisema, aina za mashine ziko tofauti tofauti. Kwa hiyo zipo mashine za 580,000 ambapo gharama hizo zitarejeshwa kwenye makato ya kodi, kwamba ulikuwa unatakiwa ulipe kodi ya shilingi 600,000, umenunua mashine ya shilingi 580,000, basi utatulipa tofauti ya shilingi 20,000. Lakini pia imeanza kupatikana mifumo za mashine ya kuanzia shilingi 200,000 ambapo zinakuwa katika mfumo wa simu VFD, ambapo katika hatua zilizopo sasa hivi Mamlaka ya Mapato Tanzania iko kwenye hatua za mwisho za kuhakikisha kwamba tunaleta kwa wingi mashine kwa njia ya EFD ambapo zitakuwa katika hizi simu janja. Tunaamini hii itapunguza gharama sana, lakini pia wananchi wengi zaidi wataweza kutumia kwa urahisi. Simu yako itakuwa ni mashine yako. Kwa hiyo muda mwafaka utakapofika, basi litawekwa bayana kwa ajili ya utekelezaji rasmi.
Ni matumaini yangu mtazamaji umekuwa na wakati mzuri wa kufurahia na kusikia elimu ambayo imetolewa hapa na Irene Hance ambaye ni meneja wa ukaguzi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Kahama. Naitwa Godfrey Alex Jr.